Swali lakini naomba nitoke nje ya mada kidogo afu nirudi. Sawa. Unajua mimi naamini katika Mungu, sawa? Na hata ukija kwenye maandiko wanasema viacheni ngano na magugu vije kwangu, kwa maana mimi ndio nitakakwenda kujua ngano ya kweli ni ipi na magugu ni yapi. Zipo ngano, yapo magugu, lakini ngano imeshajulikana ni ipi. Sijui umeshanielewa eh? Ngano imeshajulikana ni ipi. Unajua wanaofanya wanaojaribu wako wengi, umeshafahamu, lakini sasa wanaofanya wapo wachache. Sipo kwa sababu ya kuwazungumzia watu fulani, lakini mimi nashukuru kwamba alikuja mtu kama Steve Nyerere, ni mtu ambaye namheshimu, brother anafanya vizuri sana, lakini mwisho wa siku brother akaamua kustaafu kidogo afanye vitu vingine, lakini namshukuru Mungu nimekuja nimekamata kile ambacho brother alikuwa anakifanya. Wategemee vitu vizuri, kwa sababu mimi toka nimeanza kuwa na MC Pilipili, kila nikija Dodoma wanaona kila siku nabadilika, nafanya vitu tofauti. Alafu unajua watu wengi wanaofanya sauti huwa wako katika ule mfumo wa taarifa habari na nini. Sasa mimi siko hivyo, unajua mimi natumia sauti kuifanya kama stand, yani wale viongozi nawachezea kicomedy. Kwa hiyo mimi nimekuwa tofauti. Hata ukiangalia katika klipu zangu zime trend sana. Kwa mfano kuna ile Mheshimiwa Lowassa anadai, ile Mheshimiwa Marehemu Mengi, kuna ile viongozi wanaimba. Kufanya kama taarifa habari nimeshawachia watu wengine. Mimi nimetoka sasa hivi huko. Mimi niko katika viwango vingine. Umeshafahamu? Kwa hiyo ndio maana unakuta hata nikiwepo katika shughuli labda unakuta labda kwa mfano mimi nakuaga sana katika shughuli za kiserikali. Kwa mfano hata tarehe 5 nitakuwa na shughuli ya kiserikali ambayo nitakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Majaliwa Singida katika uzinduzi wa mambo ya SIDO pale Singida. Sasa hivi vitu vingine surprise, labda nitani tu kidogo kwamba nataka hela yangu. Tanipa unipi? Tanipa unipi? People, unaona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kwanza namshukuru sana MC Pilipili. Pilipili ndio mtu, unajua mimi kwanza nilikuwa si mtu wa kutaka, nilikuwa niko katika mfumo sana ule wa kufanya taarifa habari. Pilipili kaka ananiambia bwana Oscar, kuna vitu ambavyo unaona katika sauti yako ukifanya hivi naona kuna una ubunifu fulani. Kwa hiyo namshukuru ni mtu ambaye amenishawishi kuingia katika stand up, na ninajiamini kwamba kokote ambapo kunipeleka kuchekesha, hata kijijini ukinipeleka kuchekesha, mimi nitachekesha. Kulalamikiwa sijawahi kulalamikiwa, lakini pongezi ndio naona nazipata sana. Lakini mimi pia ndo msanii wa kwanza ambao niliigiza sauti ya mwalimu na nikafanikiwa kumtoa mkewe machozi, Mama Maria. Yaani alifeel kama ndo mzee yuko pale. Sababu unajua mimi kuna sometimes huwa navaa kama mwalimu. Unajua mimi kila kitu ninachokianzisha anatokea mtu akiiga, akishakiiga mimi nakiacha. Kwa mfano kama ule uvaaji kama wa mwalimu, sijui kujipiga spray na nini kifimbo. Mimi ndo nimeuanzisha. Wakatokea watu wakaiga nikaamua kuachana nao. Umeshafahamu? Lakini sasa nafikia kipindi watu wakwambia bwana tunataka uvae kama mwalimu, inabidi nivae tu kwa sababu ametaka, lakini mwenyewe niliamua kuachana nao. Umeshafahamu? Nitakuja nitabuni hiki, nikaja nikabuni labda kuingia na watu kama wana act kama watu wa system, unakuta mtu anaiga hivi na hivi. Kwa hiyo unaacha. Umeshafahamu? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba unajua bro, nikwambie, wanasema kuna watu wanaishi lakini hawajui kwamba fikra zao zimeshakufa.